Kwa majina naitwa Sukaia Abubakari Jafari, ninaishi Nyasaka Msumbiji, ninafanyia biashara Nyasaka Center hapa Matofali, soko jipya Mnadani. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, nimesoma mpaka kidato cha nne nikafanikiwa kupata mchumba. Nimekuwa mama wa nyumbani kwa miaka 7. Nimekaa miaka 7 nikaona kama vile napoteza muda, nikawa natamani sana kufanya biashara. Nimekaa nikawaza, nikawa napenda sana kufanya biashara, nikaona kila kitu nikitaka kuomba nimuombe mume wangu, nipige simu, sijui nisaidie hichi, nisaidie hichi, vingine napata, vingine sipati kwa wakati. Nikaona itakuwa hivyo mpaka lini? Baadaye nikaona nijishughulishe na mimi na biashara, nikawaza, nikawa na hela kidogo, nikawaza nitafanya biashara gani. Baadaye dada yangu anafanya biashara ya vipodozi, nikaa naenda pale nakaa naona anavyofanya nini, akani anaelezea mzunguko wake wa biashara, nikavutiwa na mimi na ile biashara anayofanya. Nikaona na mimi kwa nini nisifanye hivi na kwa nini nisifanye hivi, nikaona naweza. Nilikuwa na hela kidogo, nikawaza utaweza kweli kufanya biashara. Ila nikasema, nikamuuliza sister yangu, nikamwomba ushauri, akaniambia nitaweza. Lakini mimi hapo akili yangu ilikuwa inawaza nilikuwa nataka kununua simu. Baadaye sister yule akawa ananishauri fanya biashara, fanya biashara, lakini mimi nikawa nataka ninunue simu, ila yeye akawa ananilazimisha sana kufanya biashara. Mimi nilikuwa napenda, lakini pesa niliyokuwa nayo nikawa naona kwamba ni ndogo, haitoshei. Baadaye nikaanza kutafuta tu eneo kwamba ngoja nifuate ushauri wa dada, kwa kuwa na mimi kazi hiyo naipenda. Nikaanza kutafuta eneo, kila nikitafuta eneo yani sikufanikiwa kiukweli, nikawa nimekata tamaa kabisa. Nikawaza hivi, kwa nini nahangaika hivi? Kwa nini hela nisinunue kitu ninachokipenda? Baadaye nitakapopata hela nyingi ndo nifanye biashara. Nikaa siku hiyo nimekata tamaa kabisa. Siku ya mwisho nikampigia muuza simu, nikamwambia halo, mimi nakuja kununua simu hivi na hivi. Akaka kashaandaa kabisa hivyo, na mimi nikatoa hela kwamba niende nikanunue simu. Siku hiyo ndo mwenyekiti akaka nipigia wa eneo hili hapa ambapo nafanyia biashara hapa soko jipya, akaniambia njoo, kuna eneo limepatikana hapo. Mimi ndo nimejiandaa muda huo mimi niende mjini. Nikaja nikasema ngoja niende, kama eneo nitalipenda, nisipolipenda nitarudi kufuata hiyo simu. Nimefika tu kama bahati tu, yani Mungu alipanga. Mwenyekiti akani, yani hata kuongea, nilipofika akasema twende hapo, twende ile hapo eneo. Akanipa msaidizi wake, akaja akanikatia eneo. Alivyonikatia eneo na mimi kweli nikalipenda na nilifurahia kwa sababu nilikuwa napenda kitu hicho. Akaja akanikatia eneo, mimi muda huo huo nikaita fundi, fundi akaja akapima, akapima. Hapo mimi na milioni 1 tu na banda nimeambiwa 1,200,000. Nikasema nitafanyaje? Ila mimi nikamwita fundi akapima, nikamwambia hiyo hela ninayo, akatengeneza banda. Kamaliza banda, sasa anahitaji ile hela yake iliyobaki. Nikamfuata sister, nikamwambia sister, banda tayari, sasa hela bado haijakamilika, nisaidie 200,000 nilipie pale ili banda langu nikabidhiwe, maana limeshaisha. Fundi alitumia siku 3 tu likawa limeisha. Nikamlipa fundi ile hela, banda likaletwa mpaka hapa. Banda lilipofika hapa sasa natakiwa lijengelewe chini sementi ili likae vizuri, maana linaweza upepo likaanguka. Hapo sina hela tena, nafanyaje? Na sina sehemu yote ya kupata, yani hivyo. Maana nimefanya hivyo, nilikuwa sijamshirikisha mume wangu. Baadaye nikawaza nimrudie tena sister, nikasema hapana. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, mimi nimetengeneza banda lakini hela nilionayo bado haijatoshea, kuna vitu natakiwa nimalizie, na nisipomalizia banda linaweza likaanguka. Mama akasema inatakiwa shilingi ngapi? Nikamwambia 400,000. Akasema kweli umetengeneza? Nikamwambia ndio. Tukaja na mama mpaka hapa, akawa akaliangalia banda akasema kweli. Mama akawa akanipa hiyo hela, mimi nikaita fundi akanitengenezea hizi shelfu, nikapiga na simenti chini, banda likawa limekamilika kila kitu hapo. Nikaa sasa bado tu kuweka mtaji. Mimi hapo sina hela ya mtaji, yani sina kabisa, sina hela ya mtaji wala nini. Nikamwambia, nikamfuata hapo, nikajichanga changa kama wiki 2, nikaa na 200,000. Nikasema sasa hapa mtaji wa 200,000 kweli utatosha? Hapana. Nikaa naangalia angalia mitandaoni, wanasema kwamba oh, mtaji wa 200,000 unaweza kaemea hichi na hichi, hivi na hivi. Sasa banda ni kubwa, nikaona kwamba haitatoshea.
Nikamfuata tena sister, hapo bado ananidai. Nikamwambia sister, nisaidie 700,000 ili ofisi ijae, mimi nitakapokuwa nauza nitakuwa narudisha pesa kidogo kidogo. Sister kama mara kwanza kama akaweka ugumu, baadaye nikarudi tena nyumbani nikamtumia message ndefu, nikamwomba yani ndefu kweli, nikamwambia dadangu nisaidie hivi na hivi, akakanielewa, akaniambia basi kesho asubuhi mapema amka twende tukaemee mzigo. Tukaamka asubuhi tukaenda kweli na sister akaenda benki akanitolea hiyo hela. Nikaenda nikaemea mzigo, nikajumlisha na ile 200,000 yangu ikawa imekamilika 900,000. Nikaenda nikaemea mzigo wa 900,000. Nikaja nikapanga, ila vitu vilikuwa bado kuna gap kubwa, yani space kubwa, yani kwamba bado halijajaa, yani nikaona hela ni kubwa ila vitu ni vidogo. Nikawa nauza hivyo hivyo tu, nauza, siku nyingine siuzi, lakini sikukata tamaa. Baadaye mume wangu nilikuwa sijamshirikisha, yani hajui chochote. Tukawa tunadaiwa kodi pale, kodi inaisha pale tunapokaa. Akanitumia hela nilipie kodi. Ile hela aliyonitumia nilipie kodi, mimi sikulipa kodi, nikaemea tena mzigo mwingine. Hivyo mea mzigo mwingine ndo pakapendeza, nikajaza, yani nikajaza pakawa pamependeza, yani ofisi ikaonekana sasa imejaa. Baadaye ndo nikaona sasa hapa nitakuja nidaiwe kodi, sasa ni muda wa kumshirikisha. Nikampigia mume wangu, mimi ile hela ulionipa nimefungulia biashara. Akaniambia kwa nini umefanya hivyo hujaniambia? Nikamwambia mimi nimeamua nifanye biashara, nimetoka kukaa nyumbani. Akaniambia hebu rekodi nionyeshe hilo duka. Nikarekodi, akaliona yeye mwenyewe akasema, kweli mke wangu hongera sana, umejitahidi, haina shida, umefanya kitu kizuri kwa kweli, hela haujaila hujaichezea, umefanya kitu kizuri, hata mambo mengine sasa hivi hivyo. Ndio hivyo, akatuma hela nyingine nikalipia kodi. Maisha yanaendelea mpaka sasa hivi na biashara yangu. Kila biashara ina changamoto, lakini kwenye hii biashara yangu changamoto niliyopitia, changamoto ya kwanza, yani unaweza ukakaa kutwa nzima, yani haujauza, labda umeuza 5,000, hapo hapo utoe hela ya kula, utoe hela ya nauli, hivyo. Changamoto ya pili, mteja anaweza akaja anakwambia nataka losheni hiyo, nataka losheni hiyo, unatoa nitolee hiyo, nitolee hiyo, lakini hachukui hata moja. Wateja wengine yani, kama kuna mama hapa alifika anakuja ananiambia nipo tu hapa duka la jirani hapo, sijui yani nimesahau hela, nisaidie kitu hichi na hichi, tunajua mama watoto shule, nisaidie losheni ya mtoto shule, na kuletea hela sasa hivi. Nikamwambia hapana, wewe nenda kwanza kalete hela uje uchukue. Akaondoka. Baadaye ninapomwangalia yani hatoki hata kwenye hilo duka wala nini, kwa hiyo alikuwa ni tapeli. Kwa hiyo pale ningempa ndo hivyo, ningekuwa nimepoteza hivyo. Na mtu mwingine anaweza akaja anafika anakwambia una perfume hii, perfume hii, naambia hapana, hiyo sina. Basi kesho niletee. Asubuhi mapema anakuja kuchukua, nafunga saa ngapi? Naambia muda fulani. Unampa mpaka namba. Baadaye kesho yake unaileta hiyo perfume, alafu ukishaileta haji wala umuoni tena. Basi ndio hivyo, unakuwa unaweka tu, atakuja wateja wengine ataichukua, ila yeye tena haji. Faida ni nyingi, ila faida ninazozipata, zamani nilikuwa nikikaa tu nyumbani, sasa hivi ile asubuhi nikiamka nawaza nakuja kazini, nakuwa tofauti na zamani. Zamani nilikuwa nahitaji kitu mpaka niombe, nikiomba vingine napata, vingine sipati kwa wakati, lakini sasa hivi naweza nikaomba, ikishindikana naweza nikajisimamia mwenyewe, yaani naweza kujimudu mwenyewe bila hata mwenza wangu. Ni kama amekwama kuna sehemu anapeleza na uwezo wa kumsaidia hivyo. Kwa hiyo ni faida ya mimi nayoipata ndipo hapo kwenye biashara. Sio mimi pekee nayenufaika na biashara hii, hata serikali yangu pia inanufaika. Nalipia halmashauri, nalipia hela za uchafu hapa tunaponunua bili, tunapolipia umeme, nayo pia serikali yangu inanufaika. Ndoto zangu niwe na biashara kubwa, yani niwe nauza jumla na rejareja, yani ofisi iwe kubwa kabisa, yani ni wa jumla niwe nawauzia, wa rejareja niwauzie, yani niuze niwe na biashara kubwa kiujumla, yani ndio ndoto zangu. Kwa ndoto nilizonazo, nina ndoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba mnisapoti ndugu zangu, wateja zangu, mje kwa wingi, mje mnichangie ili niweze kutimiza ndoto zangu. Mje mnichangie, karibuni sana.
Kwa ushauri wangu, vijana wenzangu, marafiki zangu mliopo nyumbani, mnaolalamika kwamba hela hamna, maisha magumu, hela haziwezi kupata nyumbani, natakiwa muhangaike, mtoke nyumbani, mwache kukaa, mjichanganye na watu, mtafute biashara. Biashara ni kidogo kidogo, sio kwamba uwe na hela kubwa kwamba ndio utaweza kufanya biashara. Hapana, unaweza ukaanza na hela kidogo tu, unavyoenda faida unaweka unaweka hivyo, biashara inakuwa nzuri. Sio kwamba eti wewe useme mpaka uwe na hela sijui kiasi fulani, sijui hela hivi ndio nitaweza kufungua biashara. Hapana, ulichonacho hicho hicho fanya biashara ambacho inawezekana. Inapokuwa, inapoenda, inakuwa, unafanya biashara ya ndoto zako. Vijana wenzangu, mabinti wenzangu, na washauri, maisha sio magumu, maisha ni kupambana, mnatakiwa mpambane, muweze kujimudu wenyewe, msitegemee watu, mjisimamie wenyewe, mfanye biashara ambayo una uwezo nayo hiyo hiyo. Amka ufanye hiyo biashara ambayo unaiweza kwa muda huo na kwa kiasi ulichonacho. Tuipende Tanzania, tuijenge Tanzania.